Nguvu iliyomfufua ni nguvu ya kutisha, iliachia tetemeko, wakadondoka, wakawa kama wafu, walizimia kwa lugha nyingine, wakawa hawawezi kufanya kitu. Na mwanaume wa wanaume akatoka kaburini, na lile jiwe likiwa limetolewa, na wala hawakuona kilichoendelea. Haleluya, haleluya. Unajua vikwazo kwenye maisha yetu sisi tunayoishi, inawezekana kabisa zikawa ni roho za asili. Ni kikwazo, ni kikwazo, ni kizuizi, ni mlinzi anayewekwa kwako kuhakikisha utoke. Zipo madhabahu zilizosimama kidedea kwenye maisha yetu, zimekula sadaka za wanyama na za watu, zimekula sadaka za nafaka za kutosha, zimepewa mpaka na pombe. Hivi mlishaona wanavyotambikia? Shaona wazee wakiwa wanafanya matambiko, wanatengeneza pombe za kienyeji, anaanza kuwa anaweka pombe mdomoni, anapuliza labda kwenye makaburi, anapuliza kwenye makaburi, anaongea maneno na kuwataja watu wote wa ukoo na familia ile. Ile ni kikwazo kwenye maisha yako mpendwa. Haijalishi usipopambana, asipokuja huyu mwanaume wa wanaume kulivilingisha hilo jiwe, utakuwa ni mtu wa kupiga maktime kila siku. Madhabahu za kwenu, kaka na dada zako wanazitumikia, wanazitolea sadaka, wanalitaja jina lako kule, unaponaje? Mpaka Yesu akutenge, kwa sababu umemkimbilia. Ile nguvu isiwepo tena. Wale walinzi wa kipepo, walinzi wa kiganga, walinzi wa kichawi wapigwe upofu hata wasikuone. Wanapotaja majina ya watu wanaowalinda, wewe usitajwe kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Mifumo ya maisha tunayoishi inawezekana kabisa ikawa ni kizuizi cha wewe kukutana na muujiza wako, ni kikwazo cha wewe kuondolewa jiwe lililofunga maisha yako. Wengine ni makabila tu. Hivi inakuwaje baba, eti mtu kwa sababu tu ni Mchaga anakuwa anapenda fedha? Shida ni nini? Hata kama kamezaliwa Usukumani. Bwana asifiwe. Shida inakuwa ni nini? Na Wasukuma hivyo hivyo, na kabila lingine hivyo hivyo, na Wahaya hivyo hivyo. Kuna shida kwenye makabila tunayotoka. Kuna wale wakuu wa makabila, wakuu wa koo, wanafanya matambiko kwa ajili ya watu wa eneo lile. Hautakuwemo kwa jina la Yesu. Maadamu umemkimbilia Kristo, yote hayo yako mbali na wewe. Hakuna kizuizi cha namna hiyo kwako, kwa sababu umejisalimisha. Kubali kusimama kwa miguu miwili kwa Kristo. Kubali kusimama kwa miguu miwili. Sasa unasema umejitenga nao. Wanachangisha michango ya kujenga makaburi na kufanya ibada kule. Unasema mimi siendi, nimeokoka. Unatuma hela kwenye M-Pesa, eti unaogopa kuwapa keshi kwa sababu ni hela yako. Kwani ikiwa kwenye M-Pesa sio ya kwako? Mwana wa Mungu, funguka. Chochote unachokifanya kwenye ibada zile zinakuunganisha. Utawatesa watumishi wa Mungu kuomba kwa ajili yako. Unaomba alafu wewe unajiunganisha kwa njia za kisirisiri. Unajiona mjanja, nimetuma hela ndogo tena kwa hata kama ungetuma shilingi 10 inatosha kukuunganisha kwenye ufalme wa giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Hii nguvu ina uwezo wa kuondoa kila vizuizi vilivyowekwa kwenye maisha yako. Chochote ambacho adui amejiapiza ya kwamba hutatoka, mimi nakwambia kwa jina la Yesu aliyefufuka ya kwamba utatoka na utakuwa huru, na maisha yako yatakuwa mapya, na maisha yako yatakuwa ya kupendeza, na utaishi maisha ya kumtukuza Bwana kwa sababu amefufuka, na kila nguvu zinazozuia kupiga hatua zimeondolewa, zimevilingishwa. Malaika amekalia hivyo vikwazo. Wewe unapaswa kutembea ukiwa huru, ukimtukuza Bwana kama mwana wa mfalme.